Cabinet Secretary Musalia Mudavadi has vowed to unseat Trans Nzoia Governor George Natembeya. Speaking during a campaign trail, drumming support for John Ndakwa, who is the United Democratic Alliance candidate in the much anticipated by-election that is scheduled to happen on the 27th 11 2020. That is 4 days to election from today. Musalia Mudavadi ameambia Natembeya, wewe ni mtu one term. I want you to listen to what Cabinet Secretary Musalia Mudavadi told George Natembeya.
Watu wasifikiri kwamba sisi si wanasiasa. Sisi ni wanasiasa. Na mimi nataka niwaambie, hata yule anatembea hapa anaitwa Natembeya nini anatembea. Mimi nataka nimwambie 2027, musikize kabisa. 2027, kwa sababu pia sisi ni wanasiasa, tutasimamisha mtu hapo Trans Nzoia hatari ambaye ataonyesha Natembeya mlango aende nyumbani. Ukiishi kwa nyumba ambayo ina vioo, usirushe mawe. Ukiishi kwa nyumba ambayo ina vioo, usirushe mawe. Yeye anafikiri anaweza kuja hapa, ameingia raundi ya kwanza, tamu ya kwanza tu. Anafikiri ati yeye ndio amepata umaarufu katika dunia hii. My friend, wewe hautatoka Trans Nzoia, utakuwa ukizurura Trans Nzoia ukilia machozi yakitoka, kwa sababu tutakuwekea mtu ambaye atakutoa. Kama mtu anafikiri ni mchezo, ajue we are ready, we are coming. We are coming for you, my friend. We are coming for you.
Natembeya, who has been on the rise, yesterday faced a rough time after hired goons who are believed to have been hired by National Assembly Speaker Moses Wetangula vandalized his campaign vehicles, and later on they went and vandalized the Kabuchai Member of Parliament home that has now called for something that watu wa Malava constituency and the scheduled by election wamesema mambo sasa inazidi kuharibika. The campaign in Malava constituency is not all about campaign, it's all about supremacy. Nani ndio msemaji wa Waluhya sasa? Musalia Mudavadi and Moses Wetangula wamekuwa wakienjoy privilege of being the Luhya spokespersons. But currently, the trend is almost changing because the coming of George Natembeya, the rising of Cleo Malala is now putting them at the edge. Remember some few days ago or few months ago, kumekuwa na wale wazee ambao walikutana waka make meeting and they endorsed George Natembeya kama their spokesperson in that region. Something that Musalia Mudavadi flagged, akasema the Council of Elders that gave mate to George Natembeya was not the proper one, ama it was an illegal one. And something that is being going on as conversation that has been going on. And baada ya hayo, Seth Panyako akiwa anazungumza na wakaaji wa Malava constituency wakati alikuwa anaomba kura, akaweza kutaja mambo kwamba serikali kupitia spika wa bunge Moses Wetangula wameweza kuleta wale vijana kutoka Nairobi, hired goons, ambao sasa wamefika Malava constituency na wanatishia watu. Na jambo ambalo liliweza kufanyika jana wakati gavana wa Trans Nzoia aliweza kuvamiwa na watu. Wanasema hawa watu ambao waliweza kumvamia George Natembeya ni vijana ambao wametolewa sehemu mbali na si watu wa Malava constituency.
Ati mtu anaitwa speaker wa Kenya Moses Wetangula amechukua goons, wamevamia komando Natembeya, wamevunja gari Natembeya, wamepiga Natembeya, wamempiga kabisa karibu waumize Natembeya. Jambo ingine ambayo Wetangula amefanya, Wetangula amechukua wakora na thugs, wameenda kwa boma ya mchumbe Kabuchai Kalasinga, wamepiga boma yake, wameharibu kabisa. Mimi nataka kuuliza Kenya hii, huyo mtu ndiye anafaa kuwa spika kweli? Anafaa kweli? Huo ndio uongozi ambao wanatuambia, uongozi wa kupika na kuharibu mali ya watu na kujaribu kuua watu. Mimi nataka nionye Wetangula, kama wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Kama Wetangula wewe ni mwanaume, leta hiyo mchezo hapa Malava. Nitakufundisha kilichopandisha mkia ya mbuzi ikaangalia juu.
And in that case, there was even the firing of live bullets during a rally that was close to the house of Speaker Moses Wetangula. And you could literally hear some gunshots being fired in the air. And mkutano iliweza kuisha, baadaye watu wakaondoka na mkutano tena haikufanyika. Kitu ambacho kina Seth Panyako anasema ukiona serikali wameenda sasa kutumia goons, inamaanisha kwamba wamesense kushindwa katika uchaguzi. Na George Natembeya aliweza kuwapasha wale watu ambao wamekuja katika constituency ya Malava kufanyia campaign na kufanya what we call vigil, electoral vigil during 27th kwamba wasijaribu kuiba kura, manake watakuwa wanahesabu polling station per polling station, na huenda ama iwapo yale matokeo ambayo yatakuwa yanatoka katika polling station yasifanane na zile ambazo zinafika tallying center, watakataa matokeo na itakuwa ni mambo mengine tofauti. Kile ambacho sasa wanasema wanataka free, fair and credible elections. And there is a very big political temperature in Malava constituency and Mbeere North, simply because it is a war of titans. Everybody wants to pull strings to show the other people that bado tuko na sauti. George Natembeya on the other side wants to prove he is now ripe to be Luhya kingpin. And on the other side, Musalia Mudavadi together with Moses Wetangula wants to bring that seat to UDA, ndio rais ajue kweli bado wako na influence in their own regions.